Kwa miaka mingi, eneo la Chesogon lililoko mpakani mwa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet lilijulikana kwa giza la utovu wa usalama, likikumbwa na visa vya mara kwa mara vya wizi wa mifugo. Hata hivyo, leo taswira ni tofauti. Ardhi iliyokuwa ikishuhudia migogoro sasa imefunikwa na mimea ya vyakula, ishara tosha ya matumaini mapya, amani na mabadiliko ya kudumu. Collins Shitiabayi na taarifa hiyo.
Eneo la Chesogon, kaunti ya Pokot Magharibi, kwa muda mrefu lilikuwa njia ya wavamizi waliovamia na kuiba mifugo, hali iliyosababisha maafa, hofu na kudorora kwa uchumi wa wakazi. Lakini leo mandhari ya mashamba ya vyakula yanaashiria ushahidi kuwa wakazi wamechoshwa na mzunguko wa vurugu na kwa pamoja wamechagua njia ya utulivu na maendeleo kupitia kilimo.
Ukiona hapa hivi kuna maembe ya Wapokot na Wamarakwet. Wamarakwet walikuwa wanaingia kuiba hii maembe baada ya mbuzi kuisha, alafu Wapokot wanaingia kuiba ya Marakwet kwa hii kandu yetu hapa hivi. Hasa mambo watu wengi karibu sita walikuwa waliolewa hapa hivi. Wapokot karibu tano, Wamarakwet karibu tatu waliolewa kwa hii shamba tu hapa hivi.
The place you stand is a border between the county of Elgeyo Marakwet and West Pokot County. And the farm you can see is a joint farming between the two communities, that is Cheptulel community in West Pokot County and Elgeyo Marakwet and Kaben community in Elgeyo Marakwet County.
Kupitia shirika la International Alert, mradi huu unaotekelezwa kwenye zaidi ya ekari 50 unalenga kuwasaidia wakazi kujimudu kimaisha, kupunguza kutegemea mifugo pekee. Lengo ni kuhakikisha kuwa milio ya risasi ya wezi wa mifugo haisikiki tena katika eneo hili la bonde la Kerio, na badala yake kusikike sauti ya mavuno na biashara.
So we see this project as an opportunity to contribute to peace in one way or another, because we are going to have the two communities coexisting, engaging in business. We also see an opportunity for other groups to come together to set up similar farms.
Nyuso za wakazi zinaakisi hamasa na azma ya kuendeleza miradi ya kilimo kwa bidii, wakiamini kuwa juhudi hizi hazitaleta amani pekee, bali pia zitafungua fursa za kiuchumi.
So we want to replicate along the Kerio to Baringo, along the Kerio ecosystem, and then thereafter we talk about truth and reconciliation. We must talk. We must say, I killed so and I want to seek forgiveness. I killed so and I want to seek forgiveness. It's only through that that you can have lasting peace.
As we move on with peace dialogues along this border, we just want to say that peace along the Kerio Valley is now coming up in a very good way.
Wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali wanatarajiwa kufika kununua mazao, hatua inayochochea biashara, kuongeza kipato na kuimarisha uchumi wa eneo hili, ikiwa ni safari mpya ya Chesogon kutoka migogoro kwenda ustawi. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.